Mtazamaji wa Wazohuru TV, nyuma yangu ni ofisi ya wilaya ya Arumeru. Tumefika hapa Wazohuru TV kukuonyesha hali halisi katika mchakato mzima wa kuchukua fomu za kugombea nafasi ya kujazia nafasi iliyokuwa imeachwa wazi ya jimbo hili la Arumeru Mashariki. Mimi ni Innocent Natai, nyuma ya kamera yupo Apollo Benjamin Kiti.
Kwanza kabisa tunaishukuru Tume ya Uchaguzi ilipotangaza kwamba jimbo la Arumeru Mashariki liko wazi. Chama cha Mapinduzi nacho taifa kilitoa ratiba ya uchaguzi na sisi kama wilaya tulipokea. Baada ya kuipokea jana na leo ni siku za kuchukua fomu na kurudisha, na zoezi limeenda vizuri, wanachama wamehamasika mpaka kufikia leo mida hii ya asubuhi saa 4 basi tayari wameshachukua wanachama 17 fomu. Kwa hiyo ni zoezi ambalo linaendelea, tunategemea yamkini inawezekana idadi ikaongezeka. Kwa hiyo ni jambo jema, na mimi niwashukuru wanachama hao ambao wamekaa wakajipima wakaona kwamba wana uwezo wa kutumikia nafasi hii. Basi baada ya hapo nafikiri tarehe 4 siku ya Alhamisi tutakuwa na uchaguzi wa kura za maoni kwa mujibu wa katiba ya chama chetu, na baada ya hapo wanachama wote watakwenda kwenye fursa ya kuomba kura kwa wajumbe. Basi wale watakaopewa ridhaa baada ya kura zile, hata kama mtu atakuwa ameshinda bado tutakuongoza kwa kura, sio ndio kushinda. Baada ya kura za maoni zile, basi tutarudi kwenye vikao, tuanze kukaa kwenye vikao, kamati ya siasa. Baada ya kamati ya siasa tutakwenda kamati ya siasa ya mkoa, na baada ya kamati ya siasa ya mkoa tutakwenda taifa, na mwisho kamati kuu ya chama chetu basi itakuwa ina mamlaka sasa ya kumteua ambaye atakuwa ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi atakayekuja kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, aidha kwenda kupambana na vyama vingine kama vitakuwa vimejitokeza. Kwa hiyo kwa sasa ndio kama ilivyo, na tunaendelea na utaratibu huo wa kutoa fomu.
Nyinyi kama nyinyi mlipokeaje baada ya kusikia kwamba jimbo hili lipo wazi sasa? Nyinyi kama Chama cha Mapinduzi mlipokeaje hili?
Jambo la kwanza tumelipokea kwa furaha, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio chama kimeingia mkataba na wananchi kwa ajili ya kuwaletea maendeleo. Sasa pale ambapo tuna wawakilishi ambayo hawatokani na Chama cha Mapinduzi, wananchi wamekuwa na wakati mgumu wa kupata maendeleo. Kama ulivyoona kwamba mbunge anaacha wananchi ambayo alikula kiapo kwa ajili ya kuwatumikia, amewaacha, lakini ameweza kwenda kukaa Marekani kwa muda wote huo, wakati jimbo halina watu wa kusaidiwa na watu. Wamempa kazi mkuu wetu wa wilaya, na mimi nimshukuru sana kamisa mkuu wetu wa wilaya Bwana Jerry Muro, amejitahidi kufanya kazi za mkuu wa wilaya, amejitahidi kufanya kazi za mbunge mpaka kuhakikisha wananchi wa Arumeru Mashariki wamekuwa na amani na utulivu. Na mimi nimpongeze sana kwa kazi hiyo aliyoifanya. Kwa hiyo hata tume au spika aliona namna ambavyo wananchi wa Arumeru wanapata tabu, na ndio maana umewasikia hata washili wa mila wakiyasema hayo kwamba alichokifanya mbunge wetu akuwa amefanya fair kwa wananchi wa Arumeru Mashariki. Kwa hiyo sisi tumelipokea kwa sababu wananchi wanapata dhamana ya kuchagua mbunge anayotokana na Chama cha Mapinduzi ili aungane na rais wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Joseph Pombe Magufuli ili tuweze kupata maendeleo sasa ya uhakika katika jimbo letu.
Kutoka hapa Usa River, ofisi za CCM wilaya, ni mimi Innocent Natai wa Wazohuru TV. Wazohuru TV kwa maendeleo endelevu.